Kumnyenyekea Bwana, hauwezi ukashindwa kuyajibu maombi yako. Maombi yangu yafike kwako, moyo ulio kiu yangu ni haja yangu ifanane nawe, nawe, nawe.
Sema kama mtu akipenda maisha na kutaka kuiona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na azuie midomo yake isiseme hila. Atafutaye amani akaifuatie sana. Haleluya!
Amen.
Basi somo letu leo tunakwenda kujifunza kitu kinachoitwa baraka katika kuzishika amri za Bwana. Baraka katika kuzishika amri za Bwana. Acha niombe. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Ninaomba Baba, kupitia neno hili tukakuone wewe Mfalme, ukituokoa, ukituinua, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu wetu, asante Bwana mabwana, ni katika jina la Yesu, amen. Baraka katika kuzishika amri za nani? Za Bwana. Andiko letu la kusimamia ni katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 15. Nadhani unaweza kusoma mpaka 17. Naomba watoto watulie, watu wazima watulie. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14 mstari wa 15 hadi 17, msomaji wangu anaweza kasoma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Kitabu cha Yohana 14 kuanzia mstari wa 15 mpaka 16. Neno la Bwana linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu,
Mkinipenda mtazishika amri zangu,
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
na mimi Yesu nitamuomba Baba, yani nitawaombea kwa Baba. Kushika amri za Kristo Yesu kunasababisha usimuombe Baba, bali Yesu amuombe Baba. Haleluya!
Amen.
Na Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa maombi ya mtu aliye karibu na Baba yanafika kuliko maombi ya mtu aliye mbali na Baba. Haleluya!
Amen.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hauoni wala haumtambui.
Amen. Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mkinipenda. Hebu sema tukimpenda Yesu. Sema tukimpenda Yesu. Sijasikia sauti. Sema tukimpenda Yesu. Yesu atamuomba Baba. Halafu Baba atatupa watu wa kutusaidia. Atatupa Roho Mtakatifu, atainua watu wa kutusaidia. Nataka nikwambie, ili Mungu akuinulie watu wa kukusaidia, ili Mungu akupe Roho wake, inatakiwa uzishike amri zake.
Amen.
Hawezi akaleta msaada kwa mtu asiye ambaye ameacha kuzishika amri. Kwa hiyo katika kushika amri kuna baraka kubwa sana. Kanisa, tushike amri za Bwana.
Amen.
Wamama, tusiache amri za Bwana.
Amen.
Kanisa, tusiache kuishika amri ya Bwana.
Amen.
Umeshika amri gani? Ni amri gani unaishi? Ni amri yako mwenyewe? Ni amri ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema ukishika amri zake huna haja ya kumwomba Baba, yeye atakuombea kwa Baba. Haleluya.
Amen.
Kwa nini Yesu anataka tushike amri? Kwa sababu yeye alizishika amri za Baba yake, na Baba akamtuma, Baba akatukuzwa ndani ya Mwana. Na sisi tukishika amri za Yesu, Yesu atatukuzwa kupitia sisi. Yesu atatukuzwa kupitia kanisa. Kwa kanisa ambalo Yesu atukuzwe ni kanisa ambalo limeacha amri za Bwana. Mungu atusaidie. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya.
Amen.
Amri ni nini? Unajua kuna tofauti ya amri na kuna tofauti ya sheria na kuna tofauti ya hukumu. Amri ni agizo lililotolewa na mamlaka ya juu ambalo hilo agizo linapaswa kutekelezwa bila shuruti. Kwa hiyo amri haina uchaguzi, unatakiwa kwa bila shuruti, kwa sharti itekelezwe. Amri ikitoka inatakiwa itii tu. Sasa ile amri inaweza ikatengeneza ikawa sheria, maana sheria ni mwongozo ambao watu wafuate, na mwenye amri siku zote analindwa na sheria, ndio ana mamlaka. Maana mkuu wa nchi anaweza akatoa agizo fulani, lakini tayari serikali au wabunge wakachukua wakaenda kutengeneza ikawa sheria. Sasa tukapeleka mswada bungeni. Kwa sheria ni mwongozo. Kwa sheria ni kitu ambacho kinapigilia msumari amri.
Amen.
Sheria inaipa nguvu amri, na hukumu ni ipo kwa watu watakaokiuka lile agizo, ile amri.
Amina.
Ndio maana nasikia kuna amri ya mahakama. Kwa hiyo ni agizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo amri haina uchaguzi, inatakiwa ni sharti wote waitekeleze hiyo amri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kila amri ina sheria zake na ina hukumu zake. Kwa maana amri ya labda uzinzi ina sheria zake, ina hukumu zake. Hata zile amri 10 zina hukumu zake na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa Yesu amekuja anazo amri zake. Hizi amri ni mimi na wewe tunapaswa tuzishike. Anasema ukinipenda utazishika amri zangu, na mimi nitamwomba Baba awape msaidizi. Kwa hiyo mtu anayeshika amri za Bwana kuna vitu anapewa, kuna haki anapewa itokayo kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tukimpenda tutazishika amri. Sasa tunataka tuone, na kuna vita sana katika amri za Mungu. Shetani hapendi kuona kanisa wanashika amri za Mungu. Wakati utakapochukua hatua ya kushika amri za Mungu na kuziishi, lazima utakutana na upinzani kutoka kwa adui. Maana shetani anajua watu wanaozishika amri siku zote ni watu ambao wana nguvu ya Mungu. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya. Kwa hiyo vita kubwa ambayo shetani anapigana na watakatifu wanaozishika amri. Hebu soma Ufunuo sura ile ya Ufunuo wa Yohana. Haleluya. Sura ya 12 mstari ule wa 17.
Ufunuo 12 mstari wake ni wa 17. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka ambaye ni shetani akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake
Unaona, akainuka akaenda kufanya vita juu ya uzao wa mwanamke waliobakia.
waliosalia, wazishikao amri za Mungu
Unaona, alifanya vita na wale wanaozishika Amri za Mungu
na kuwa na ushuhuda wa Yesu,
na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hata vita siku za mwisho, watakatifu wengi wanapigana au wanakutana na vita kwa sababu ya kuzishika amri za Mungu. Halafu walio na ushuhuda wa Yesu dunia haiwataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa tuwe makini, tumeitwa kuzishika amri za Yesu. Tumeitwa kuzishika amri za Mungu. Sisi ni watu walio na ushuhuda wa Bwana Yesu. Kwa nyoka akamkasirikia mwanamke. Shetani siku zote analikasirikia kanisa ambalo lina uzao wa mwanamke, watakatifu wanaoshika amri za Mungu.
Amen.
Nataka nikwambie, ukiwa unashika amri za Mungu, wewe ni mwiba kwa shetani. Kuna upinzani, Mungu ameniambia, kuna upinzani utapitia ukizishika amri za Yesu, ukizishika amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Liwalo na liwe, lazima tuzishike amri za Baba.
Amen.
Maana katika kushika amri za Bwana tunapata maombi ya Yesu. Yesu anatuombea mbele za Baba, lakini tunaletewa wasaidizi. Kwa nini Roho Mtakatifu Mungu anatuletea? Roho Mtakatifu anashusha, Mungu anatushushia Roho Mtakatifu kwa wale walioamua kuzishika amri zake. Anajua kwa sababu kuna upinzani mkubwa sana. Nataka nikwambie wewe ambao utachukua hatua leo kushika amri za Mungu, haijalishi utapita upinzani gani, lakini Bwana atakuletea msaidizi, Roho Mtakatifu. Bwana atakuinulia watu wa kukuombea. Usikate tamaa katika kuzishika amri za Bwana.
Amen.
Haleluya. Haijalishi watu watakucheka, wewe endelea kuzishika amri za Bwana. Wewe endelea kuzishika amri za Yesu. Hata watu wakuache, hata watu wakusimange, endelea kuzishika amri za Bwana. Wale wazishikao amri za Bwana, hao ndio wanaotumiwa Roho Mtakatifu. Hao ndio wanaoinuliwa watu kuwasaidia. Mungu anasaidia watu wazishikao amri zao. Na kama wewe umekataa kuzishika amri za Bwana, kataa, umekataa msaada uliotoka kwa Mungu. Watu hawanisaidii, wewe unazishika amri. Mungu ili ainue watu wakusaidie mpaka umezishika amri za Bwana. Asema afanye vita na watakatifu wazishikao amri. Ndio maana Mungu yuko makini sana. Kati ya jicho la Mungu linamtazama yule azishikae amri zake. Na Yesu amesema amri zake si nzito. Kwa nini? Kwa sababu ametupa msaidizi. Ukinipenda utazishika amri. Nitamwomba Baba atakupa mtu wa kukusaidia, atakupa Roho wa kukusaidia katika kuzitumikia hizo amri. Yeremia anasema nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Agizo la mwenye mamlaka ni amri. Hakuna uchaguzi, hakuna uzuru. Tumepewa amri, tunapaswa tuishike na tuitendee kazi.
Amen.
Nje na hapo tunapoteza muda, tunajidanganya. Haleluya kanisa, haleluya.
Amen. Amen.
Akainuka afanye vita na wale wazishika amri. Mwingine anasema mchungaji, mimi sina vita. Sasa shetani atakupigaje vita na kati umeziacha amri za Mungu? Hutaki kuzishika amri za Bwana, umeshika amri za bosi kuliko amri za Bwana Yesu, na bosi hajawahi kukufia. Umeshika amri za mtu kuliko amri za Mungu. Watakatifu wa zamani na wa sasa, nguvu yao ipo katika amri za Mungu. Walikubali wafe kuliko kuziasi amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Walikubali watupwe kwenye moto kuliko kuziasi amri za nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jamani, haleluya. Hebu tusome habari za mtumishi wa Mungu Danieli. Kitabu cha Danieli sura ile ya 6 mstari wa kwanza. Hebu soma mpaka mstari wa 5, alafu baadaye tutanani. Danieli nabii mkuu. Danieli Mtumishi wa Mungu aliyependwa sana na Mungu. Anzia sura ya kwanza. Jamani, haleluya. Haleluya. Daniel msomaji, unaweza kusoma
Daniel 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Hadi 5, baadaye hutafunika tena utaendelea. Hebu soma.
Neno la Bwana linasema,
Watu kukuombea, usikate tamaa katika kuzishika amri za Bwana.
Amen.
Haleluya. Haijalishi watu watakucheka, wewe endelea kuzishika amri za Bwana. Wewe endelea kuzishika amri za Yesu. Hata watu wakuache, hata watu wakusimange, endelea kuzishika amri za Bwana. Wale wazishikao amri za Bwana, hao ndio wanaotumiwa Roho Mtakatifu. Hao ndio wanaoinuliwa watu kuwasaidia. Mungu anasaidia watu wazishikao amri zao. Na kama wewe umekataa kuzishika amri za Bwana, kataa, umekataa msaada uliotoka kwa Mungu. Watu hawanisaidii, wewe unazishika amri. Mungu ili ainue watu wakusaidie mpaka umezishika amri za Bwana. Asema afanye vita na watakatifu wazishikao amri. Ndio Mungu yuko makini sana. Kati ya jicho la Mungu linamtazama yule azishikae amri zake. Na Yesu anasema amri zake si nzito. Kwa nini? Kwa sababu ametupa msaidizi. Ukinipenda utazishika amri. Nitamwomba Baba atakupa mtu wa kukusaidia, atakupa roho wa kukusaidia katika kuzitumikia hizo amri. Yeremia anasema nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Agizo la mwenye mamlaka ni amri. Hakuna uchaguzi, hakuna uzuru. Tumepewa amri, tunapaswa tuishike na tuitendee kazi.
Amen.
Nje na hapo tunapoteza muda, tunajidanganya. Haleluya kanisa, haleluya.
Amen. Amen.
Akainuka afanye vita na wale wazishika amri. Mwingine anasema mchungaji, mimi sina vita. Sasa shetani atakupigaje vita na kati umeziacha amri za Mungu? Hutaki kuzishika amri za Bwana, umeshika amri za bosi kuliko amri za Bwana Yesu, na bosi hajawahi kukufia. Umeshika amri za mtu kuliko amri za Mungu. Watakatifu wa zamani na wa sasa, nguvu yao ipo katika amri za Mungu. Walikubali wafe kuliko kuziasi amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Walikubali watupwe kwenye moto kuliko kuziasi amri za nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jamani, haleluya. Hebu tusome habari za mtumishi wa Mungu Danieli. Kitabu cha Danieli sura ile ya 6 mstari wa kwanza. Hebu soma mpaka mstari wa 5, alafu baadaye tutanani. Danieli nabii mkuu. Danieli mtumishi wa Mungu aliyependwa sana na Mungu. Anzia sura ya kwanza. Jamani, haleluya. Haleluya. Danieli msomaji, unaweza kusoma
Danieli 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Hadi 5, baadaye hutafunika tena utaendelea. Hebu soma.
Neno la Bwana linasema, msifadhaike na ulimwengu.
Danieli, kitabu cha nabii Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5.
Na juu yao akaweka wakubwa watatu.
Danieli anzia mstari wa kwanza. Ilimpendeza Dario, au Biblia hiyo haiko vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Basi soma Biblia ambayo nadhani iko vizuri.
Danieli 6 kuanzia mstari wa kwanza. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 Wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali,
Danieli alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali,
kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Nataka nikwambie, unaposhika amri, Mungu anaachilia ndani yako roho bora, anaachilia roho ya uaminifu, utaaminiwa. Haleluya! Watoto naomba watulie. Bwana Yesu apewe sifa. Utaaminiwa. Ehe.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Danieli ilibidi wamtafute kwenye sheria ya Mungu wake. Ilibidi watengeneze sheria ambayo itakinzana na sheria, itakinzana na amri za Mungu. Kwa tunaona hapa amri za Mungu dhidi ya amri za wanadamu. Na hii ukianza kushika amri za Mungu au amri za Bwana Yesu, utakutana na upinzani tu. Utashangaa watu wataleta amri zao. Sasa tayari unakuwa njia panda. Je, nitii amri za wanadamu au nitii amri za Mungu? Ukiona unapitia wakati huo, nataka nikwambie, wewe simama katika amri za Bwana. Haleluya. Mungu ataenda kukuvusha, Mungu ataenda kukutetea. Kwa hiyo hawa mawaziri wakasema hapa, acha tutengeneze amri fulani, tutengeneze kasheria fulani ambacho katapinga Danieli asimwabudu yule Mungu wake, ili aweze kumwabudu mfalme Danieli. Sasa mfalme,
Toa amri na uiandike ili isiweze kubadilishwa kulingana na sheria za Wamedi na Wajemi ambazo haziwezi kubadilishwa. Hivyo mfalme Dario akaiweka amri hiyo katika maandishi. Basi Danieli alipofahamu kuwa amri ile imetangazwa,
Amri imeshatangazwa, Danieli anajua, akafahamu.
alikwenda nyumbani kwake, alikwenda nyumbani kwenye chumba chake cha ghorofa ambako madirisha yalifunguka kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti na kuomba mara tatu kwa siku, akimshukuru Mungu wake kama alivyokuwa akifanya mwanzoni.
Unaona, Danieli alifanya kitu ambacho ni desturi yake, kumwabudu Mungu wake. Na safari hii si kana kwamba alifanya alikuwa hajasikia, maana yeye naye ni miongoni mwa viongozi wakuu katika ile nchi. Kwa hiyo akajua hapa hii amri ni kwa ajili ya kunibana, ni kwa ajili ya kunifarakanisha na Mungu, ni kwa ajili ya kunitoa kwa Mungu. Hii amri kusudi lake ni kwa ajili ya kunifanya mateka. Wameweka niweze kutii amri zao, niache kutii amri ya Mungu. Kwa hiyo ikawa ni mashindano kati ya amri ya Mungu na amri ya mwanadamu.
Amen.
Na Wakristo wengi leo wanapofika wakati huo huwa wanaacha amri ya Mungu, wanafuata amri ya wanadamu. Umekwisha. Danieli alipojua, Biblia inasema alienda nyumbani kwake, akafungua madirisha, akaomba kwa bidii kwa siku mara tatu. Anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba jioni, bila kuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya, haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu kwa ajili ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akafungua, habari ikafika kwamba yule Daniel tayari ameasi amri yako. Ameasi amri yako. Habari ilipofika Ameasi amri yako. Danieli kwa siku 30 amekataa kukuabudu wewe mfalme. Amekataa kuinama mbele ya mfalme. Amekataa kupiga magoti kwa wanadamu. Amekataa Danieli. Yeye anashika amri za Mungu kwamba msujudie Mungu peke yake, muabudu Mungu peke yake. Habari ikafika kwa mwenye mamlaka ambaye amesaini, ametia na muhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma mstari wa 16. Hiyo hiyo 6, mstari wa 16.
Mstari wa 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli na wakamtupa ndani ya tundu la simba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka ile amri walivyotengeneza, akatengeneza sheria, na ile sheria ilikuwa na hukumu yake, mtu ambaye hata mwabudu mfalme kwa siku 30. Hukumu yake alikuwa anatupwa kwenye tundu la simba. Alikuwa anapata mateso, yani lock up, unaenda kufungwa lock up, ambaye hiyo lock up ya wanyama wakali. Ni upelekwe ukafungwe lock up au rumande au mahabusu, uwekwe na vibaka. Sasa Danieli mwenye haki akawekwa kwenye lock up au kwenye mahabusu pamoja na wanyama wakali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo waliposikia Danieli anaendelea kutii, kuishika amri ya Mungu wake, ameiasi amri ya kibinadamu. Biblia inasema mfalme akatoa amri, akatuma maskari, maskari wakaenda kumkamata, wakampiga pingu Danieli, wakamshika Tanganyika jeki, wakaenda akasema, wewe ni nani ambaye unavunja amri za nchi yetu? Kumbuka mfalme alishaandika waraka, amesaini tayari, neno amri ya mfalme haiwezi katanguka, maana neno la mfalme ni sheria. Wewe ni nani? Akasema mimi ni Danieli. Sasa tunakwenda kukuhukumu kama sheria inavyosema, maana tulitoa amri tayari, mfalme akasaini, tukapeleka bungeni, tayari ikajadiliwa, ikapitishwa na bunge. Sasa wewe ni nani unasema una Mungu mwingine kuliko mkuu wetu wa nchi? Wewe ni nani ambaye hutaki kuinama mbele ya mfalme? Wewe ni nani? Twende kamata, kama kuna madifenda akamweka ndani, peleka, piga virungu. Walipofika wanasema watoto wa mjini hakuna mswalia mtu. Wakampeleka mahali ambapo kuna tanuru la simba. Haleluya. Nataka nikwambie, ukizishika amri za Mungu utakutana na upinzani. Lakini upinzani unaokutana nao kwa sababu ya kuzishika amri za Mungu, una neema ya Mungu, una ushindi. Haleluya.
Amen.
Mungu hajawahi kumwacha mtu anayezishika amri zake. Haleluya.
Amen.
Lile tundu la simba lilikuwa na simba wakali, lakini si tu wakali, nadhani mnamjua simba. Lakini Yesu, wale simba walikuwa na njaa sana. Kwa hiyo Danieli wakamkamata. Walipomkamata wale maafande, wakamsukumiza, wakamfunga kwenye lile tundu la simba. Alafu geti la lile tundu lilikuwa ni jiwe. Wakafunga geti la jiwe. Nataka nikwambie, haijalishi wamekufungia mahali kwenye jiwe, kama unazishika amri za Bwana. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kuna nguvu katika kuzishika amri za Bwana.
Amen.
Yesu kwa sababu alizishika amri za Bwana, alizishika amri za Baba, hata walipomzika kule kuzimu ambapo kuna simba, shetani, Biblia inasema kama simba, lakini Yesu ni simba angurumaye. Nataka nikwambie, shetani hakumweza Yesu, bali alimshinda shetani kule ndani. Yesu alimshinda shetani kule ndani.
Amen.
Akafufuka. Na Daniel naye alitoka salama kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikutia moyo wewe unayepita unateseka kwa sababu umeshika amri za Mungu. Watu wanakunyanyasa kwa sababu umezishika amri za Mungu.
Amina.
Nasema utatoboa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema utashinda, Bwana yuko pamoja na wewe.
Amen.
Kama Mungu alimfufua Yesu, kama Mungu alimuinua Danieli akamponya na midomo ya simba, na wewe Mungu atakuponya na midomo ya watu wabaya, atakuponya na midomo ya wachawi, atakuponya na mikono ya watu wabaya.
Amen. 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 Amen.
Wamesema hautaishi, ninasema utaishi kwa sababu umezishika amri za Bwana.
Amen.
Danieli akatupwa, anatua tu, anawasalimia mahabusu wenzake. Simba hujambo? Simba alisema hatujambo, lakini tuna njaa, hajatuletea chakula sisi mahabusu. Baada ya kumtafuta, baada ya kumtafuta Danieli, lakini simba anamuuliza, simba, wataleta chakula wapi? Maana wewe sio chakula. Unacheza na mtu anayeshika amri. Utamcheka leo, lakini kesho utampigia heshima, utampigia saluti. Leo unamuona kama mjinga, leo unamuona kama mshamba. Shika amri za Bwana, utafufuka, utatoka salama. Mtu anayeweza kutoka salama kwenye changamoto yote ni yule tu azishikae amri za Bwana, ni yule tu. Wengi wanapopita kwenye shida huwa wanaziacha amri za Bwana, wanafuata amri za wanadamu. Danieli, kitisho cha loka ya simba, nataka nikwambie, angeacha amri za Mungu. Danieli akasema sitaacha amri, hata asema akaomba mara tatu kwa siku kama ilivyokuwa desturi yake, kwamba hakuacha. Je, unapopita kwenye vitisho huwa unaacha ibada? Wengine wanaacha kutoa, wengine wanakwazika, wengine wanahama. Nasema shika amri za Bwana. Biblia inasema wewe mwaminifu atakufa. Shika sana ulicho nacho mikononi mwako, shika amri za Bwana. Haleluya. Yesu alishika amri za Baba. Oh, alipozishika akaziishi. Walipomuua wakamzika, wakasema tumemaliza. Wakasema wekeni jiwe zito juu ya kaburi. Nataka nikwambie, alipoweka jiwe, akiwa kule kuzimu, Biblia inasema akamkanyaga shetani, akamponda kichwa shetani. Siku ya tatu mwanaume akafufuka. Nataka nikwambie, wayamkini wanashangilia, wanasema amekukomesha. Iko siku ya tatu wewe unazishika amri, unakwenda kufufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Unakwenda kufufuka. Na Danieli naye hivyo hivyo, ule mlango wa tundu la simba waliweka jiwe. Kwa hiyo ukiwa kwenye tundu la simba huna tofauti ya kuwa kuzimu. Na ameenda kule kwa sababu ya kuzishika amri za nani? Usiende jela kwa sababu umekosa. Ukitaka Mungu awe na wewe jela kwenye shida yoyote, pitia shida hiyo huku umeshika amri za nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio nijifariji tu, napitia haya. Kama kuna dhambi inasababisha, maana adhabu kali ipo kwa waiachao njia, inabidi utubu, urudi kuzishika amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Daniel akiwa kule, si alianzisha pambio, simba wanaitikia hakuna Mungu kama simba. Na mashavu nakwambia anacheza hivi, wana njaa, lakini mbele ya Daniel ndio soloisti Daniel, kwaya ikatungwa kule mahabusu. Simba anacheza step usiku kucha, walimtukuza Mungu. Daniel anamtukuza. Nataka nikwambie, hautaangamia kama umezishika amri za Bwana.
Amen.
Huo ugonjwa hautakuangamiza kama umezishika amri za Bwana.
Amen.
Hakuna tatizo linaweza likakushinda, linaweza likakumeza. Iwe ni ukimwi, iwe ni kisukari, iwe ni kansa, kama umezikamata, umezishikilia amri za Bwana, nataka nikwambie, utaua wengine, wewe hautakuua.
Amen.
Kansa itakutapika.
Amen.
Haleluya. Ukimwi utakutapika. Simba wakali hawakumzuru Danieli. Biblia inasema usiku kucha mfalme hakulala, usingizi ukampaa, akawa anafadhaika. Anasema jamani, hawa watu walinitengenezea mtego wa ajabu sana. Kumbe mtego mpaka na saini ni kwa ajili ya kumkamata mtumishi wangu anayenisaidia vizuri, ambaye nilikuwa nimeazimia kumweka awe juu ya wote wale mawaziri watatu. Na mahali nataka kuinuka, eza kiuongozi, eza kimafanikio, shetani huwa analeta viamri fulani, analeta visheria fulani, iwe kazini, iwe kwenye utumishi, unasema kuna vitu fulani vinainuka. Biblia inasema tukiangusha kila kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, inatakiwa uangushe hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hivyo vinataka vikuondolee huko. Ni kuzimu inataka kukushusha. Sasa ikitaka kukutumbukiza shimoni, Mungu anaenda kukutoa kule. Asubuhi na mfalme akainuka. Yeye wa kwanza kwenda kuzuru ile mahabusu, ile tundu la simba. Biblia inasema alipokuwa anatembea kule nje, yule mfalme alimwamini Mungu wa Danieli. Akasema huyu jamaa Mungu wake anatisha. Haya jamani, nilichonganisha na Mungu ni Danieli. Yaani Danieli aliabudu mimi. Hawa wasaidizi wangu washauri wabaya sana. Hawa ni watu sio wazuri, wananishauri vibaya mimi. Akatembea, akamwita Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, mtumishi wa Mungu aliye juu. Uliokufunga akasema fulani mtumishi wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Mataifa yanamtukuza Mungu. Anasema huyu Mungu unayemtumikia si amekuokoa nao simba? Danieli akaitikia akiwa rumande, akiwa ndani ya tundu la simba. Danieli hana kinyongo. Biblia inasema wana amani tele waipendao sheria yako, wana hawana kitu cha kuwakwaza.
Amen.
Danieli hakuonyesha hali ya kuchukia. Danieli akaitika akiwa ndani ya shida, akasema mfalme aishi milele.
Amen.
Huyu Mungu ninayemtumikia alituma malaika wake usiku wa leo, wakanitangulia, wakaenda kufunga vinywa mbele ya simba.
Amen. Amen. Amen.
Usiku kucha simba hawakunizuru, bali nilikaa na simba kama nakaa na wanadamu. Nilikuwa na chati na simba, nilikuwa naongea na simba, tulikuwa tuna sifu Mungu na simba.
Amen. Amen. Amen.
Akasema Danieli, nilijua huyu Mungu ambaye unashika amri zake hawezi kumwacha mtu anayeshika amri zake. Danieli, umeshinda. Oh, umesimama na amri za Mungu, hata zile amri za wanadamu zilizoinuka kukutoa kwenye amri za Mungu, bado Danieli ulisimama kushinda. Danieli, toka nje. Danieli akatoka mtumishi. Ilikuwa raha sana. Anatoka anawaaga. Bwana Yesu asifiwe. Anaaga simba, sio anapeana tano. Simba kwa heri. Bali simba. Sema njaa, tukumbuke. Hebu muombe Mungu wako Danieli. Tuna njaa sana. Huu mfungo umezidi. Danieli akatoka nje. Anatoka mfalme akatangaza. Akasema wale walioandika waraka kimtego magmashi ili Danieli amwasi Mungu wake, ili Danieli aache amri za Mungu wake, siku 30 asiombe, asiende, asifanye ibada, asitoe sadaka, asiende kanisani. Hao watu waliopitisha hii sheria, kama ni wabunge wote wahukumiwe. Huo mswada nani? Spika ni nani? Aliulizwa mpaka spika kama kulikuwa na nani. Ilikuwa ni kamata kamata.
Mbunge nani aliyechangia hoja kwa nguvu zote, wasema mswada upitishwe, mfalme ndo aabudiwe siku 30. Akasema sasa hao watu na watoto wao na wake zao, wawe wamesuka wawe hawajasuka, waende na misuko zao huko huko kwenye tundu la simba. Watoto wao wawe likizo wawe hawako likizo, warudisheni mashuleni wote na watoto wao. Waliofanya haya wahukumiwe. Kwa hiyo siku hiyo maskari wakaanza kazi ya kutupa watu kwenye tundu la simba. Biblia inasema yani walipokuwa wanarusha hivi, simba alikuwa anadaka akiwa ndani, mpaka anasema huyu simba mbona anaruka, yani utafikiri samasoti. Anadaka pap, alafu yani akipasua hivi mifupa mingine ilikuwa inaruka mpaka inatoa huko nje. Simba alikuwa na hasira kali. Nataka nikwambie, wamekutengenezea mabaya, uingie kwenye hilo tatizo, lakini hilo tatizo halitakuzuru, na hilo tatizo wataingia wao ndio litawazuru.
Kwa jina la Yesu.
Lile kusudi baya litawarudia wao kwa jina la Yesu. Kwa sababu wewe huna baya na mtu, wewe umenikalia mtoto wa watu, umezishika amri. Biblia inasema alitafunwa. Walipotafunwa, mfalme akatangaza akasema, kuanzia leo ninatangaza mataifa yote, hakuna Mungu dunia nzima, hata kule mbinguni, iwe kuzimu, hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa isipokuwa ni Mungu wa Danieli. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, ukizishika amri za Mungu, Mungu ataonekana kupitia wewe. Unapoacha kuzishika amri za Mungu, tayari maadui zako hawatamjua Mungu wako. Acha walete viamri vyao, wewe simama kwenye amri za Mungu. Haleluya!
Amen.
Wewe tembea katika amri za Mungu.
Amen.
Asema hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa. Leo ninatangaza mimi mfalme, ninasema hakuna mfalme kama Yesu, hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa kama Mungu wa Danieli.
Amen.
Kwanza leo ninaweka amri, yeyote ambaye atakataa kumwabudu Mungu wa Danieli, atapinga amri za Mungu wa Danieli, huyo atauawa.
Amen.
Danieli akasimamisha amri za Mungu katika nchi ya ugeni. Nataka nikwambie kanisa, tuzishike amri.
Amen.
Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu, nami nitamuomba Mungu Baba atakupa msaidizi, na huyo msaidizi si roho mchafu, ni Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Huyo Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kwa wafu atakufufua, atakupigania.
Amen.
Maana si kwa nguvu wala si kwa uweza, ni kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lile taifa likamjua Mungu wa Danieli. Na wewe kila mahali unapofanya kazi, Mungu anataka ajulikane.
Amen.
Sasa atajulikanaje kama wewe ni Mkristo mwoga? Wanakutishia kidogo, umeacha amri za Mungu, umeshika amri zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Mungu anajulikana kupitia watu wanaozishika amri zake. Jamani, haleluya. Danieli hakuangalia kufa kuliko kuzishika amri. Wakina Shadraka, Meshaki hawakuangalia moto eti wakaziasi, eti wasujudie sanamu. Wao waliendelea kuzishika amri. Haleluya. Wakina Mordekai hawakuangalia ziwa lako umeandikwa kuangamizwa, hawakuangalia maangamizo, waliangalia amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakina Yusufu hawakuangalia uzuri wa mke wa Potifa, wakakimbia uzinzi, wakakimbia uasherati, wakasema pote ya pote ni heri niende jela kuliko nikaasi amri ya Mungu inayosema nisizini.
Wakakimbia. Mungu atusaidie.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Hawakuangalia. Wewe unaangalia amri gani? Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Sasa Mungu kwa kumaliza amenipa amri mbili za Yesu. Amri ya kwanza ambayo tunataka tuishike, ziko nyingi. Amri ya kwanza tuishike amri ya upendo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu soma Yohana 13:34.
Kitabu ni cha Yohana 13 mstari wake ni wa 34.
Na 35.
Imesoma kama ilivyoandikwa. Amri mpya nawapa,
Amri mpya nawapa muishike.
mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi.
Amri ambayo tumepewa tupendane. Hebu mwambie jirani yako, mwambie tupendane.
Tupendane.
Hajasikia, mwambie ndugu, amri tuliyopewa tupendane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni amri ya muhimu sana, na hii amri kanisa limetupa nje. Baada ya kupendana wanachukiana, baada ya kupendana wanasengenyana. Hautamuona Mungu. Mungu amenituma kwako, hutamuona Mungu kama hatutaishika hii amri.
Amen.
Na hatutamuona Roho Mtakatifu akitusaidia kama tutaitupa nje hii amri. Anasema amri mpya ninawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Yesu alitupendaje? Alitoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi tunapaswa kutoa wetu kwa ajili ya ndugu.
Amen.
Kama unakataa, huna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hatakusaidia, Mungu hatakusaidia. Tupendane, amri mpya ametupa.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo
Amri mpya nawapa, Nanyi pendaneni hivyo hivyo.
hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Dunia itajua Wapendwa, dunia haitatujua kwa sababu tunaimba sana. Unaweza ukaimba sana kama hauna upendo kwa ndugu zako katika Bwana, uimbaji wako ni bure. Unaweza ukahubiri sana kama huna upendo kwa ndugu zako, kuhubiri kwako ni bure. Unaweza ukatoa sadaka sana kama huna upendo kwa ndugu zako, kutoa kwako ni bure. Asema dunia itajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Dunia haitatujua kwa jinsi tunapocheza sana step. Dunia haitajua kwa jinsi tulivyo na makanisa makubwa. Dunia haitajua kwa jinsi tunapiga suti nzuri.
Amen.
Dunia haitajua kwa sababu sisi ni wazuri sana. Dunia itatujua sisi wanafunzi wa Yesu tukipendana sisi kwa sisi, tukipendana sisi kwa sisi, tukiombeana sisi kwa sisi, tukisaidiana sisi kwa sisi.
Amen. Amen.
Sasa muulize jirani yako, hivi amri kweli ipo kanisani leo? Mwambie amri umeishika kweli? Haleluya. Sasa watu wanakaa nyumba moja hawapendani. Sasa kanisani ndio watapendana? Kama mtu wa karibu yako unamchukia, hata ukimpenda yule wa mbali, Biblia inasema wewe ni mnafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Amri mpya ninawapa, mpendane. Nikupende na wewe ufanyeje? Unipende. Sasa wengine wanataka wapendwe, lakini wenyewe hawataki kupendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani uwe na maumivu kwa ajili ya shida yangu, na mimi niwe na maumivu kwa ajili ya shida. Wapendwa, kanisa linapita kwenye changamoto kwa sababu limeacha amri ya Bwana.
Amen.
Yesu ameacha kuombea kanisa kwa sababu, maana amesema ukizishika tu amri nitaomba Baba. Unataka Yesu akuombee kwa lipi na kati umeacha amri ya kupendana? Yesu hawezi kumwombea mtu anayechukiana. Yesu hawezi kuliombea kanisa la watu wanaochukiana, watu wanaosengenyana, watu wanaopigana.
Wachoyo, wanaombeana mabaya. Yesu hayupo kwenye hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Amri mpya nawapa, pendaneni. Pendaneni. Hebu sema pendaneni.
Pendaneni.
Pendaneni. Mungu akubariki mtoto. Hiyo sio amri kuukuu, ni amri mpya. Ipo kwenye makaratasi, na utakapoishika umeshika kitu kipya kitakachokufanya uwe mpya. Haleluya! Kitafanya maombi yako yawe mapya mbele za Mungu. Kitafanya maombi yako yawe manukato, yawe perfume. Nataka nikwambie wanaopendana wakisema baba, baba anafahamu, jamani perfume hiyo. Lakini watu wasiopendana wakisema baba, ukipiga magoti, Mungu anasikia uvundo. Anaona mbona kama kuna kinyesi, kuna uvundo. Nataka nikwambie, fikia hatua anayehubiri awe na moyo wa kupendana. Haleluya!
Amen.
Ukihubiri una moyo wa kupenda wale wale wanakupenda, kuna connection. Haleluya!
Amen.
Unashangaa Roho anatembea, unashangaa nguvu ya Mungu inatembea, Roho Mtakatifu anashuka. Lakini wahubiri, wewe mhubiri huna upendo, na wale nao hawana upendo, sasa atashuka saa ngapi? Ifikia hatua wanaoimba wana moyo wa kupendana, wapende wanaowaimbia, wakupende mwimbaji wao. Haleluya!
Amen.
Yaani tu anaona ukifanya hivi step, oh, Roho Mtakatifu anafanya step. Sasa watu wanapiga makofi huku wana jealous. Hakuna Roho Mtakatifu. Sio mimi, ni maandiko yanasema. Hilo kanisa Yesu ameacha kuliombea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Anasema sisi tumepita kutoka mauti na kuingia uzima kwa sababu tunawapenda ndugu. Asema asiyependa amchukie ndugu yake anakaa kwenye mauti. Kanisa la leo linatembea kwenye mauti. Ndio maana kila unachokifanya hakisimami kwa sababu kinakufa, kwa sababu watu hawapendani wao kwa wao. Hata akifanya anafanya kwa manung'uniko, wanafanya kwa shingo ngumu, wanafanya tu ili mradi wanione. Nataka nikwambie, kama unafanya mradi wakuone, ni heri usifanye. Nataka nikwambie, fanya kwa upendo. Haleluya!
Amen.
Fanya kwa upendo na Mungu atakubariki.
Amen.
Toa upendo ili upokee upendo. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi, Roho Mtakatifu. Amri mpya nawapa, mpendane kama mimi Yesu nilivyowapenda. Hivyo watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi. Nataka nikwambie, kama huna upendo kwa ndugu zako katika Bwana, wewe si mwanafunzi wa Yesu, wewe ni mwanafunzi wa Shetani. Wanafunzi wa Shetani ndio hawana upendo. Wanafunzi wa Yesu wanapendana wao kwa wao.
Amen.
Petro anaambiwa na Yesu, Shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano, nimekuombea wewe, utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. Sasa asingekuwa na upendo angeimarishaje ndugu zake? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa jambo la kwanza, amri moja hapo, ziko nyingi, nimesema nitagusia mbili. Amri ya kwanza tuishike na tuitendee kazi ni kupendana sisi kwa sisi. Ukisema mchungaji, mimi nampenda yule wa mbali, wewe ni mnafiki. Yule wa mbali hata siku ukikaa naye karibu utamchukia kama unavyonichukia mimi. Utamzoea kama ulivyonizoea mimi. Anza kunipenda mimi wa karibu, ndio ukampenda yule wa mbali. Nipende vile nilivyo. Yesu alinipenda vile nilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Amri Ya pili leo mbili ambayo nataka, amri ya pili ni kukanyaga nyoka na nge. Hebu soma Luka 10 mstari wa 19. Sura kitabu hiki cha mwisho. Luka 10 mstari wa 19.
Kitabu cha Luka 10 mstari wake ni wa 19.
Amri mpya kupendana. Amri nyingine Yesu ametupa tuweze kukanyaga.
Yesu anasema, tazama nimewapa amri.
Tazama nimewapa amri. Hebu sema, mwambie ndugu, Yesu amekupa amri. Mwambie unasikia Yesu amri aliyotupa? Ehe, endelea.
Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Tazama nimewapa amri, nimewapa agizo. Agizo, amri ni agizo linalotakiwa kutekelezwa, lililotolewa na mamlaka kuu. Kwa hiyo kati ya amri ambazo ametupa amri ya kupendana, lakini pia ametupa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Amen.
Hutakiwi kufuga nyoka. Kwa nyoka wote ndani ya kanisa umepewa kuwakanyaga kwa njia ya maombi.
Amen.
Nyoka kwenye familia wakanyage kwa njia ya maombi.
Amen.
Sio nyoka wewe unabembeleza nyoka. Mpendwa, mwambie Yesu amekupa amri ya kukanyaga nyoka. Nyoka sio hao wa porini. Nyoka anaweza, kuna watu fulani wana tabia za nyoka, wakanyage kwa jina la Yesu. Kuna tabia fulani za kinyoka nyoka, zikanyage kwa jina la Yesu.
Amen.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge, hapa sema na kukanyaga nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu hapaswi kupongeza nguvu za shetani, hapaswi kupongeza nguvu za mizimu. Tumepewa kukanyaga nguvu zote. Hiyo ni nguvu za uchawi, umepewa kukanyaga nguvu zote. Hiyo ni nguvu za uganga, tunazikanyaga nguvu zote. Na tumaini linasema, agizo hili ama linasema hakuna kitu kitakachowazuru. Leo ninakuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, utakaporudi nenda kakanyage nyoka na nge.
Amen. Amen.
Nenda kakanyage nyoka nge ofisini kwako.
Amen.
Kanyaga nyoka na nge kwenye nyumba.
Amen.
Kama ndani ya nyumba yako kuna nguvu za giza, hizo nguvu umepewa kuzikanyaga, ninakuhakikishia hutazurika. Sio mimi nasema, Yesu anasema hakuna kitu kitakachowazuru mkiwa kwenye kazi ya kukanyaga nyoka na nge, mkiwa kwenye kazi ya kukanyaga nguvu za giza. Sasa ni nguvu gani unazikanyaga? Wengine wanakanyaga nguvu za Mungu. Wanakanyaga nguvu za nani? Eti mafuta ya upako, ile ni nguvu ya Mungu. Tunakanyaga. Mungu hakanyagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya.
Amen.
Mungu yuko juu yetu. Mungu ametupa amri ya kukanyaga. Kwa nini Yesu alitoa hii amri? Alitupa, asema nimewapa. Ndio kitu ulichopewa sio cha yule tu Yesu amekupa, ni cha kwako. Kwa hiyo leo ninatangaza kila nguvu zote za yule shetani ambazo zinakabili maisha yako, leo ninazikanyaga kwa jina la Yesu.
Amen.
Nguvu za magonjwa, nguvu za mafrimasoni, nguvu za wachawi, tunazikanyaga na hakuna kitu kitakachokuzuru. Sasa kanisa limeacha hili amri. Usipokanyaga utakanyagwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekuwa vivu hata kutoa. Yaani unamwambia nenda kamtoe pepo, anasema mimi nimestaafu. Wewe umestaafu agizo la Mungu, anasema toeni pepo. Wewe ni nani mtoe pepo? Basi tukutoe pepo wewe. Yesu anasema toeni pepo, pozeni wagonjwa. Pale unapoombea wagonjwa, pale unakanyaga shetani kwa njia ya Mungu.
Amen.
Lakini kuna watu wapendwa, tangia Januari mpaka Disemba, ukimuuliza nishawahi kumwombea mgonjwa mafua, anasema sijawahi. Yeye mwenyewe akiumwa mafua, chenga ziko wapi? Chenga ziko wapi? Ndio maana unakuwa unaona chenga, shetani anakupiga chenga.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si wakati wa kutafuta chenga, ni wakati wa kupoza magonjwa, ni wakati wa kutoa mapepo.
Amen.
Kabla ya kutoa mapepo, njoo tukutoe kwanza wewe mapepo. Maana kuna shida leo, unashangaa unamtuma mtu akatoe mapepo, kumbe na yeye ana mapepo. Sasa pepo hawezi kumtoa pepo mwenzake. Anatoa pepo, kumbe ana pepo la uongo. Ametoka kudanganya kwenye daladala, anapigiwa simu, amefika kwa Ziziani, anasema oh, niko Zakieli, kumbe yuko kwa Ziziani. Hapo ndo anakuja kutoa pepo. Acha tutoe kwanza hiyo pepo la uongo, alafu ndo utoe pepo. Pepo hawezi kumtoa pepo mwenzake. Kwa hiyo amri kanisa, Mungu ameniambia ili tuwe wakuu. Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yaani umeokoka ili uziharibu kazi za shetani. Anza kuziharibu kazi za shetani ndani ya moyo wako. Mawazo yako ya kishetani achana nayo. Kutazama picha za uchi achana nazo. Kuangalia mapicha ya ajabu ajabu, habari mbaya mbaya achana nazo. Maana kama unapenda hiyo vitu hutakuwa na amri. Ile amri haiwezi kukaa kwa mtu anayejichanganya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale mapepo wanatazama yale mapicha, na wewe unasema una Roho Mtakatifu unatazama mapicha. Ni roho namna gani ambayo iko ndani yako wewe? Hilo ni roho, sio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baraka katika kuzishika amri za Bwana. Haleluya.
Amen.
Nimewapa amri ya kukanyaga. Kwa hiyo unapoona nge, nimesema nge ni ishara kama magonjwa, nyoka ni uadui, ni shetani, na hutaona, inabidi wapinge watu wenye mawazo ya kishetani. Haleluya. Mtu anakupinga kishetani, pambana naye, usikubali tu ukaunga hoja za kipepo za kipuzi, usiunge. Una Roho Mtakatifu anaugua. Unapoona kuna habari mbaya inakinzana na amani ya Kristo, inakinzana na neno la Mungu, tafuta hoja nzuri, pinga. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sio unakuwa na ushirika na shetani. Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Mpinge shetani akukimbie.
Amen.
La sivyo wewe na shetani mkimbie, mtuache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ifikie hatua watu wanaobatana na wewe, kama hawataki kuachana na shetani, waondoke na shetani wao, wakuache wewe na Yesu wako.
Amen.
Uendelee kuzishika amri, maana wanakunyonya sasa upako, wanakunyonya nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka katika kuzishika amri. Wapendwa, kuna baraka. Mungu amesema kuna kufufua, kuna kufufuliwa, kuna kuhuishwa. Daudi alizishika amri za Bwana, anasema hata nikipita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Bwana yuko pamoja na mimi. Mungu yuko pamoja na watu wazishikao amri zake.
Amen.
Kama umeziacha, sawa, habari kwamba Mungu yuko na wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kuna baraka, kuna mafanikio, kuna uwezo, kuna uwepo wa Bwana kwa watu wanaozishika amri za Bwana.
Amen.
Mungu amesema atakutambulisha wewe ambao unazishika amri, atakutambulisha. Iwe ni shida, itajua huyu ni wa Bwana. Wachawi watakujua, mapepo yatakujua. Yalimjua Paulo, wanaambia wanasekewa, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyinyi ni wakina nani? Mbona mikononi mwenu hamna amri? Mapepo hayatakulangua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mapepo hayatalarua maisha yako, hayatalarua kazi yako, hayatalarua familia yako, hayatalarua mipango yako. Mipango yako iko salama kwa sababu mkononi mwako umezishika amri za Bwana wa mabwana, mfalme wa falme.
Amen.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, shika amri. Amri zake si nzito. Nimekuletea leo mbili tu. Zile amri za Yesu nyingi. Ametupa amri mpya, tupendane kwanza sisi kwa sisi. Sasa leo hii baada ya watu kupiga pepo, wanapigana wao kwa wao. Baada ya leo kumpinga shetani, tunapingana sisi kwa sisi. Baada ya leo kumuinua Mungu na kuinua watumishi wa Mungu, tunamuinua shetani bila sisi kujua. Tumeacha amri. Kumbuka Israeli walipoacha amri, wakaacha na maagano, waliingia kwenye wakati mgumu. Eliya peke yake alisimama, hakuziacha amri. Hata siku anaomba mvua, Biblia inasema Mungu alimpa hatua, akamzidi yule alikuwa anatembea kwenye gari. Alipokuwa kule mlimani anaomba, akasema shuka, mvua inashuka. Biblia inasema akatembea kwa mguu. Ahabu yupo kwenye gari, alipitwa. Nataka nikwambie, aliye na amri za Bwana, Mungu anampa hatua zaidi ya wale wasio na amri za Bwana. Mungu akupe hatua mchana wa leo.
Amen.
Mungu akuinue zile maadui zako mchana wa leo.
Amen.
Mungu akutoe kwenye tundu la simba mchana wa leo.
Amen.
Nataka nikwambie, usikate tamaa.
Amen.
Endelea kuzishika amri.
Amen.
Yamkini umekudharau. Wana pesa wanalia kwa pesa zenyewe wamepata kwa hila. Nataka nikwambie wewe endelea. Wanacheka leo, kesho watalia na kusaga meno. Maana furaha ya watenda dhambi ni ya kitambo tu, lakini furaha ya wenye haki ni ya milele.
Amen.
Leo nakuona ni sifuri. Nataka nikwambie usikate tamaa, endelea kushika amri. Hata wale mawaziri walipofanikiwa kuandika ule mswada wakapeleka na ile barua, mfalme anaenda kusaini, walishangilia sana. Leo hii maadui zako wanashangilia sana. Nataka nikwambie hata washangilie, shangilio lao ni la muda. Bwana anakwenda kukushangilia mwenyewe. Tusikate tamaa wateule wa Bwana.
Amen.
Tusivunjike moyo kwa ziki tunazopitia.
Amen.
Tusivunjike moyo kwa dharau tunazodharauliwa. Ni mtu wa shetani tu ndiye anaweza kumdharau mwingine. Biblia inasema adharauye mwenzake anafanya dhambi. Usikate tamaa kusema na kudharau. Hata Yesu alidharaulika. Siku moja nikawa tafakari, kuna mtu alinidharau, nikajisikia vibaya, nikajisikia vibaya. Neno la Mungu likanitia moyo, akasema usijisikie vibaya, hata mimi Yesu nilidharaulika. Ninasema na mtu ambaye anakudharau, usijidharau, haijalishi watu wanakudharau. Wanadharau familia yako, usidharau. Mungu yuko pamoja na wewe. Shika tu amri za Bwana Yesu. Tupendane wapendwa. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Amani, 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 amani. Amani, amani, amani ya Yesu. Nimenena neno lako. Kile umenipa nimesema. Baba, umesema Bwana Yesu unazo amri nyingi kwenye Biblia. Lakini leo ukasema niwape watoto wako amri mbili. Wengine walikuwa hawazijui, wengine walikuwa wanazijua, lakini walikuwa bado hawajaziwekea mkazo. Leo umewakumbusha wale wanaojua na umewafahamisha wale wasiojua. Ninaamini kupitia neno hili Bwana hawatakuwa tena kama ilivyokuwa. Jamani, vigelegele kwa Yesu, kwa watoto wazuri. Ufalme wa Mungu ni wao.
Shukrani zetu za kwanza tunazileta kwako